Tayari kiyama kimefika. Siku hiyo hapatokuwa vinasaba baina yao, haitokuwa baba mama, hakuna ambacho atakachokusaidia mwanangu, hakuna ambacho atakachokusaidia. Vinasaba vitavunjika. Yale manufaa ambayo tulikuwa tukinufaika duniani kupitia wale ambao ni ndugu zetu, wale ambao ni watu wa karibu zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, yale manufaa ambayo tulikuwa tukiyapata kwao, siku kiyama kitasimama, hayo manufaa yatakatika. Hakuna chochote ambacho atakusaidia, ni hesabu yako. Kila mtu atakuwa akilia nafsi nafsi, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akisema, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani yao ya mema itakuwa mizito, mema yao yatakuwa ni mengi, mema yao yatakuwa ni ya kutosheleza na yenye kupendeza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faulaika humul muflihun, hao ndio ambao watakaofaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake itakuwa myepesi, mema yake yatakuwa ni machache, atakuwa na maovu mengi huyo. Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, hao ndio ambao watakaopata hasara, wamepata hasara juu ya nafsi zao, watadumu humo katika moto wa Jahannam. Allah tukinge na moto wa Jahannam.